Ndivyo hali halisi ilivyo katika stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Zoezi la kuingia na mashine zile kama zilivyokuwa zimewekwa zinaendelea hapa jijini Dar es Salaam. Ukitoka huko unakuwa na kadi yako ile ambayo imetangazwa rasmi kuweza kuingia nayo katika stendi hii, na kama ambavyo umetazama, utaratibu uliowekwa kwa sasa ni kwamba ukiwa ni abiria utapunch na utaingia. Kama hauna kadi utatumia ile kadi ambayo una punch kwa 300 na muda wake unaishia hapo. Na kuna wengine ambao wana kadi za moja kwa moja wanazitumia kuingia kwa muda wote. Lakini sakata lililokuwepo la wale mawakala ambao wanatumia stendi hii kila siku, utaratibu umewekwa kuhakikisha kwamba kila wamiliki wa gari wanakuwa wameorodhesha majina ya watumishi wao na ambao watapewa vitambulisho maalum vya kuingia katika stendi hii ya Magufuli. Na mimi leo nimekuleta hapa kukupa mwendelezo tu wa kile ambacho kinaendelea katika stendi hii, na kama ambavyo umesikia utaratibu ukizungumzwa, mambo yanakwenda vizuri.
Asante. Kwa majina naitwa Isihaka Waziri, ni meneja wa kituo cha mabasi cha Magufuli. Nashukuru tunaendelea vizuri kwa mfumo wa N-Card ambao ni mfumo unaoruhusu watu kuingia ndani ya kituo. Nishukuru kwa sababu changamoto zilikuwa hapo mwanzo zilishatatuliwa. Kulikuwa na changamoto ya usafiri ambao wana tiketi electronic ambao kimsingi wametengewa geti lao maalum ambao wanakaguliwa tiketi zao na wanapita bila kwa utaratibu ambao umewekwa na kituo. Kwa hiyo na kwa sasa hatujapata usumbufu wa aina yoyote. Lakini pili, kwa wale wafanyakazi kwa maana ya mawakala na makarani ambao wanafanya kazi humu ndani, ambao kimsingi nao walikuwa na malalamiko yao kwamba kila wanapoingia na kutoka wanatakiwa kuchanja ili waweze kupata fursa ya kuingia. Kwa hiyo namshukuru, tulikaa kikao na Mheshimiwa DC akatoa maelekezo kwa maana ya kwa umiliki wa mabasi kuhakikisha kwamba wanaleta majina ya wafanyakazi wao ili waweze kutengenezewa vitambulisho na watu wa mfumo kwa maana N-Card, ambao kimsingi vitakuwa vinaruhusu wao sasa anapokuwa amechanja mara moja na kukatwa 300 basi atakuwa anaweza kuingia vyovyote anavyoweza. Kwa hiyo hivyo ndio kwa namna ambavyo tumeweza kukaa na wadau na kutatua changamoto ambazo kwa hiyo kwa maana ya kuratibu jambo hilo basi bado swala hilo linaendelea kwa maana ya wamiliki wa mabasi wameendelea kuleta majina yao ili kimsingi kama manispaa iweze kushughulikia na kuhakikisha kwamba wadau wote wamepata vitambulisho na kuondoa changamoto ambayo ilikuwa hapo awali. Abiria ambao wana tiketi elektroniki hawapaswi tena kulipa mara mbili. Kwa hiyo wana geti lao maalum ambalo wametengewa. Kuna askari wako pale ambao wanakagua tiketi elektroniki na kuwaruhusu kupita. Kwa hiyo hawalipi tena kwa mara ya pili. Tiketi ile waliokuwa nayo ndo gate pass ya kwao kuingilia getini kwenda kwenye magari yao ambao wamekata tiketi. Ombe tu kwa abiria wale ambao wanazo N-card zao zile za kudumu ambazo wanapita labda Kigamboni au uwanja wa Taifa, wanapokuja kituo cha Magufuli hakikisha kama ile kadi yake inasaliwa na anapofika anakwenda moja kwa moja kwenye mashine. Lakini kwa wale ambao hawana N-card, ni washauri pia wahakikishe kwamba kama wana uwezo wanunue basi wa N-card za kwao za kudumu. Lakini kama hawana, wakifika kwenye kituo watakutana na container pale ambalo ndo tunatolea huduma za kuna N-card ambayo tunatumia mara moja, kwa sababu tunazo N-card za aina mbili. Tunayo ile ya kudumu, lakini tunayo ile ya reusable ambao abiria akifika pale anainunua, anaitumia na anaiacha pale ambako abiria mwingine tena atakapokuja ataitumia. Kwa hiyo tunazo hiyo fursa mbili, na kimsingi tumeendelea kuwa vizuri, na kwa sababu tukiendelea kutoa huduma hatujapata foleni mpaka sasa. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma, na abiria wa basi niwaombe tu wanapokuja kwenye kituo basi waje wakiwa wamewahi, kwa sababu mabasi 90% yanaondoka saa 12 kamili. Kwa hiyo kabla ya saa 12 kamili basi kila mtu awe ameshafika ili aweze kuhudumiwa kwa urahisi zaidi kuliko mtu akija saa 12 kasoro dakika 2 au dakika 3, kimsingi kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo naomba abiria tu wazingatie muda, kama ripoti time saa 11:30 wawahi huo muda ili sisi tuweze kuwahudumia kwa urahisi zaidi.
Kwa majina naitwa Jackson Samuel Yumbu. Nipo hapa Magufuli kama karani na ni mmoja wa wahusika ambaye nahusika katika uendeshaji wa taratibu wa kukata N-card. Ni zoezi zuri kwa maana ya tukirudi nyuma katika swala la teknolojia na swala la udhibitiaji wa upotefu wa pesa, ni zoezi zuri sana, na sisi wenyewe wafanyakazi tumelipokea vizuri, swala zuri, na usimamizi unaendelea vizuri, ingawa kuna changamoto moja mbili tatu, lakini tuko vizuri. Kwa kituo chetu cha Magufuli, ili zoezi tumejipanga vizuri, kwa maana tumejipanga katika nani zote mbili. Kuna ile kadi ya moja kwa moja ambayo ni ya kudumu na ile temporary ambayo unatumia kwa siku moja, ambao kila mtu atapata huduma. Kwa mfano mtu ambaye anatoka mkoani akija hapa anaweza kuamua mwenyewe kwamba achukue kadi ya moja kwa moja ambayo ina usajili wa shilingi 1000 na anaweka kiasi chochote Maana sisi getini wanachaji 300, kwa hiyo anaweza kuanzia 300 na kuendelea. Lakini temporary hiyo inakuwa ni moja kwa moja imewekwa 300, kwa hiyo anakata na inatumika mara moja tu peke yake. Permanent inakuwa inatumika mpaka 2025, lakini temporary inakuwa inatumika muda wote. Inamaanisha kwamba wewe ukishaikata mara moja itatumika, itamezwa, itarudia tena, lakini kwa maana kwamba utaikiwa kiasi cha 300 ambao kipanchi itasoma umelipia 300, geti itafunguka, utaingia. Kwa hiyo ni mara moja unatumia na inakuwa imeshaisha katika matumizi kulingana na ulivyolipia.
Unaona utaratibu bado uko pale pale, bado wanajiandaa nadhani kututengenezea hivyo vitambulisho vya kuingia na kutoka. Ila kwa sasa bado tunatumia zile zile klipu zetu ambazo tunalipa kwa 300 kuingia na kutoka, ukitoka unalipa 300 kama kawaida. Naona ni hivyo tu.
Mpaka sasa hivi umeshalipa 300 300 ngapi kuingiza na kutoka?
Nimeshatumia kama 600, nimeingia mara mbili.
Na kwa siku unaingia mara ngapi?
Unaweza ukaingia hata mara 10, inategemea kama umepata abiria wangapi, au ukiona huna hela utampasia mtu mwenye kampuni abiria anaenda kama kampuni lingine, utasimama hapo utampa aliyomo ndani, ndio anampeleka yule abiria.
Karibu kwenye kila mteja unayempata na kuna hela yako pale. Kwa hiyo 300 ukigawana na serikali yako kuna tatizo mama?
Hakuna tatizo, ni changamoto ya kikazi. Tumeshazoea yani, unajua kila kazi, kila changamoto inavyoingia inabidi watu tuizoee, tuichukulie ya kawaida, japo kuna muda inatubana sisi wa hali ya chini. Kuna muda hatupati kabisa, mtu anakosa paka hela ya chai, hata kuingia chooni 200 anakuwa hana. Unaona, lakini sasa kwa sababu wameshaweka, hamna hawezi ukapingana na serikali. Ila tunaomba tu watu waangalie na sisi wa hali ya chini tunahangaika. Na mwingine unakosa kabisa, ukiingia labda unaenda kupewa shilingi 1000, lakini tayari imeshakatwa 300 pale. Ukiingia mara mbili 1000 yako yote inaishi. Naona
Kwa hiyo waliokaa ndani huku ni kwamba wanasubiri wewe ukiwasotesha.
ukipata abiria unawapa aliomo ndani, kama wewe una hela ya kuingia unabaki hapo. Ndio utaratibu uliopo.
Lakini kwenye upande wa foleni utaratibu umesaidia kitu chochote?
Foleni sasa hivi hamna. Tunaingia vizuri tu, hamna msongamano. Naona kumekaa vizuri. Zamani ndio tulikuwa tunasongamana sana, sasa hivi naona huko vizuri. Wale abiria wana 300 zao wanakata wanaingia kama kawaida, na sisi staff tunaingia hapo, wao wengine wanaingilia huko, mambo yanakaa sawa. Foleni imepungua kwa kweli, sio kama zamani. Naitwa Catherine Mateo, mfanyakazi wa Kisbo Safari.
Jina naitwa Emmanuel Frank Msale. Ndio. Katika kituo chetu cha Magufuli kuna mfumo mpya wa kuchanja kadi ndo naingia ndani ya stendi. Huu mfumo umeanza mwezi huu wa pili, mwezi wa pili mwishoni. Na huu mfumo unatumika abiria akiwa anatoka anakotoka nyumbani, anapokuja katika kituo chetu hichi hapa, moja kwa moja anakuja katika vyumba vyetu hapa, tunamkatia kadi kwa kadi za shilingi 300, ila kuna permanent ambayo hiyo kadi anaweza kaitumia katika uwanja wa Taifa na katika vivuko vya Kigamboni kule. Hiyo kadi inauzwa kwa shilingi 1000, akiweka na salio anaweka kiasi kile ambacho anahitaji yeye. Hizi za kwetu kuna za temporary pia ambazo ni shilingi 300. Unakata hapo, ukifika hapo getini, askari wa Suma JKT anaichukua na kukusaidia kuipanchi na ukaweza mlango kufunguka na ukaweza kuingia ndani ya kituo chetu. Hizi limeepusha foleni kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano mtu akija moja kwa moja anakuja anakata kadi hapo, anakata kadi yake hapa na kupita hapo bila shida yoyote.
Na mtazamaji, kwenye kontena hili ambalo uliona kulia kwangu ni zoezi ambalo linaendelea hapa stendi ya Magufuli. Ukiingia hapa Dar es Salaam, kulia kwangu ndio zoezi la ukataji wa tiketi kwa maana ya zile N-card ambazo abiria utatakiwa kuingia nazo katika stendi hii ya Magufuli. Linakwenda vizuri. Hoja iliyotuleta sisi hapa ni kuangalia, utakumbuka siku kadhaa zilizopita ilizungumzwa rapsha rapsha ya kuwepo kwa mvutano kati ya mawakala namna ya kuingia stendi hii, kwa sababu wanaingia na kutoka. Mfumo wa shilingi 300 unakuwa mkubwa sana, lakini leo hii tumefika hapa na mambo ni ya mazuri kama ambavyo unaona yakiendelea hapa kutoka stendi ya mabasi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Donald Mtani, EATV.